KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Na waagiza mkayaambie mataifa kwamba hapa ni kambini Nyarugusu, ni mkoa wa Kigoma, kambi ambayo ina watu ambao wamejitwika pakubwa sana mapenzi ya football. Tu katika uwanja wa Seven Stadium huku zone ya 14 ni kuja kushuhudia mbungi la muungano 7 dhidi ya Jeshi Ambilombe Majogoo wa kambi. Timu Gold inaitwa Great for All Time, timu ambayo ina makombe mengi sana kuliko timu yoyote hapa kambini Nyarugusu. Japokuwa na kusuasua, lakini bado itabaki kuwa Gold ya timu zote hapa kambini Nyarugusu. Na tayari zile kanuni za soka zimeanza kutafsiriwa, wameanza kupeana mikono. Hizi ni ishara za kwamba sisi ni familia na huu si uadui, badala yake ni upinzani tu wa kuzisaka pointi tatu muhimu. Unawaona wakiwa na nyeupe blue, basi hao ndio majogoo wa kambi. Lakini pia wale unawaona wana blue ya kufifia na pensi nyeusi, basi hao ndio muungano 7. Wana cha kujibu leo kwa nini wanaitwa muungano 7. Lakini pia Jeshi Ambilombe wana cha kujibu leo kwa nini ni majogoo wa kambi. Ni mchezo wa 90 za maangamizi, mchezo ambao unahitaji hasa pointi tatu muhimu kwenye pande zote mbili, muungano 7 na majogoo wa kambi, mchezo ambao pointi tatu zitakuvusha kuelekea katika hatua nyingine kusudi kuitafuta kombe ya KASACO Cup round 4. Mimi ni Ishara Update naongozana na Suleiman Mwamba na hii ni Kasa Cup round 4 KASACO Media. Tayari timu zote zimechukua upande, ni muda sasa wa kuanza kuzimenya 90 za maangamizi, huku waamuzi wakisubiriwa wakiwa kwenye kikao chao cha dharura, ni namna gani wanaweza kuzimenya kwa ufasaha hizi dakika 90 za maangamizi. Na hawa ni Jeshi Ambilombe wanaongozwa na Kabura, Alex Etolo, Maestro Gabriel, Eritie 11 mgongoni, kuna Grade namba 3, kuna Jean Master 17 mgongoni, Kabwe namba 9 mgongoni, kuna Mulo 20 mgongoni, Rika namba 10 na Sadi 26 mgongoni. Hao ndio wachezaji 11 wa Jeshi Ambilombe ambao wanapasha kidogo kwa ajili ya kujiweka sawa. Hii ni kuweka mwili kukaa katika mchezo, lazima mwili ukae kimichezo. Lakini pia upande mwingine ni muungano 7 ambao bado tunaendelea kushuhudia muungano wao, wameweka wingu pale wakijadili ni namna gani wanaweza kutoshana nguvu na Jeshi Ambilombe. Wanaongozwa na Gatuso Wanyanga 30 mgongoni, kuna Vipoling 11 mgongoni, kuna Hazard 45 mgongoni, kuna Katema namba 4 mgongoni, kuna Jean Pierre namba 14 mgongoni, kuna Steven namba 3 mgongoni, kuna Sadik akiwa na namba 8 mgongoni, kuna Eto Sadi anaitwa Eto Sadik 10 mgongoni, kuna Gilbert namba 7 mgongoni, kuna Idi namba 2 mgongoni, kuna Ramadhan Mateso 13 mgongoni. Na wenyewe pia wamechukua mpira kuanza kuweka mwili sawa, kukaa kimchezo. Ukija umepoa itakulazimu uchukue dakika 10 hadi 15 kuweka mwili sawa, na dakika hizo ni nyingi sana mwenzako kuweza kulitafuta lango lako. Ndio maana inashauriwa kabla kabisa ya 90 za maangamizi wachezaji wanapasha kidogo kuweka mwili kimichezo zaidi, physical zikae vizuri, na ndio kama hichi ambacho kinafanyika hapa, wachezaji wanapasha kidogo kusubiri waamuzi kuingia katika uwanja kwenda kuzianza 90 za maangamizi. Mimi ni Ishara Update inaongozana na Suleiman Mwamba ni katika uwanja wa Seven Stadium zone ya 14 huku. Yes, welcome back again. Tayari dakika 90 tumeanza kuzihesabu. Jeshi Ambilombe majogoo wa kambi wanayo mali inawekwa eneo zuri tayari. Rika alikuwa tayari amepata nafasi ya haraka, imefichwa kifuani vizuri, ni kwa Keriti. Back pass, mali imechukuliwa, anatafuta njia, ni Sadik, cheza pass kijiko, inasogezwa katika njia za kupita, anatafutwa Gilbert, ni Gilbert anaimenya vizuri, weka cross ya chini chini, imekataliwa, nafichwa vizuri Steven, weka kijiko tena kuelekea pembezoni mwa uwanja, pasi rula, njia za Gilbert inadhama nje, wananufaika kwa kurusha Jeshi Ambilombe. Imekuwa ni mpira wa kwanza kabisa, imeondoshwa tena, Na gongwa Hida na Maestro. Eneo zuri katika uwanja wa Sadiq. Muungano saba wanaomiliki. Na kwa cross nzuri kutafuta Sadi upara wa dhahabu, nafasi nzuri kwa shot na babatiza. Bado tabu iko pale pale. Eneo zuri tena anakuja kuchukua mali Katema. Weka cross Katema. Na gongwa Hida. Weka shot imekataa. Moja kati ya shuti nzuri sana ameicheza V pulling. Ni kuonyesha kwamba muungano saba wanazitaka pointi tatu zaidi. Zile cheche cheche tumeanza kuziona. Mali imewekwa mita 6 inasogezwa katika njia za Gabriel Maestro. Anaiweka juu katika njia za ndege, anazuiwa kwa Hida. Mali iko patupu, wa kwanza ni nani? Eneo la sifuri, Heritier Jean Master, mwamba wa assist amecheza lakini anababatiza, bado kunayo faida, anayo mali na kutafuta pa kupita nayo. Grade anaicheza lakini imekuwa ni pasi mkaa. Mali itaanza mita 6 kwa faida ya Gatuso Wanyanga. Pembezoni mwa uwanja ni kwa pasta mfupi, njia za nyoka, pulling anaichukua mali na kuidhamisha. Mali bado inachezwa. Alex amecheza vizuri, kuna nafasi nzuri kwa pasa chini. Oh, wow! Mtu amegongwa haraka, hata chafa ipigwi hivi. Ule muungano saba umesambaratika, vimekuwa vipande visaba. Dakika 2 pekee na sekunde 50 zimetosha Jeshi Ambilombe kuongoza mchezo. What a goal! Ni Rika iliyoko pasi nzuri ikatembea njia za nyoka. Ni mguso mmoja tu tayari nyavu za Gatuso Wanyanga zimetikisika. Ni mtengano saba mpaka sasa, ule muungano umesambaratika. Mjengo ule umebomolewa pakubwa sana na Rika. Nyavu zimekubali. Sasa wataitwa mtengano saba na si muungano saba. Amewatenganisha Rika kwa bao la kwanza kabisa ambalo limegongwa kwenye dakika 2 na sekunde 50. Tayari nyavu za Gatuso Wanyanga zimekubali. Ni muda wa kuanza kutokea nyuma kwa bao moja. Imeondoshwa Alex tena ameicheza katika njia za Vipulinga, anacheza Hida under control. Mali na nje, wanarusha Jeshi Ambilombe. Alex tena mwaga majalo katika njia zile, ni Rika. Mali iko juu, lakini ni eneo la hatari. Ni Gatuso Wanyanga anaodhamisha nje na imekuwa ni kona, wananufaika Jeshi Ambilombe, majogoo wa kambi. Linapokuja swala la kufuzu kuingia hatua ya 16, kunakuwa kuna mzaa hasa ukikutana na Jeshi Ambilombe wapogo serious ile mbaya. Wakati ule unajiandaa kuikata tamaa, wao wanakufundisha kwamba ni matumizi mabaya ya kukata. Inagongwa ila tena nafasi nzuri inaondoshwa, ni Alex. Alex weka mchongo mzuri, lakini Gatuso yuko macho. Yasiyowezekana huwa yanawezekana kwake Jeshi Ambilombe. Yale matumaini huwa yanapatikana muda wote kwa Jeshi Ambilombe. Yasiyofikiriwa huwa yanafikiriwa kwa Jeshi Ambilombe. Kilichoshindikana huwa kinawezekana kwa Jeshi Ambilombe. Moja kati ya timu ambayo mashabiki zake huwa hawakati tamaa. Falsafa yao inasema kwamba kukata tamaa ni matumizi mabaya ya kukata. Wana kila sababu ya kuitwa majogoo wa kambi. UNHCR wanapenda kujiita hivyo pia kama jina lao la utani. Tayari wametuongoza kwa bao moja, limewekwa na Rika. Nyavu za Gatuso Wanyanga zimefanya majukumu ya Gatuso Wanyanga. Imewekwa juu tena katika njia za kupita, imewekwa shoti nzuri, imetama nje. Ni Kabwe cheza shoot off target, na ni Kabwe aliyetoa assist Kwa lile bao ambalo wamelifunga Rika nahodha katika mchezo wa leo. Jeshi Ambilombe anahitaji pointi 3 katika mchezo wa kusanya pointi 5 baada ya kusare na Chipukizi na kuja kusare tena na Otrasku, akajikusanyia pointi 2 kwa kusare michezo miwili. Huu mchezo dhidi ya Muungano 7 ni mchezo ambao anahitaji pointi 3 kwa sababu ya kukusanya pointi 5. Utakuwa ni mchezo ambao unampatia uhakika wa kuingia 16 bora kibabe zaidi. Mara imerushwa, inasogezwa tena katika njia zile nzuri, anatafuta Kabwe. Kabwe anaudokoa vizuri, mali inatama nje, mwamuzi anatafsiri kwamba ni goal kick.
Ino batu bela yani amotoke menisi yani ana. Batu bale ana. Nini yani ana. Sinjo manye Swahili shida, ongea bembe.
Goal kick anacheza Gatuso Anyanga. Imechezwa pembezoni mwa uwanja kwenye njia za kupita, anaikataa Grade. Kabwe cheza back pass katika njia za Grade tena ni Gilbert. Mara imetama nje, Grade anaurusha katika uwanja ni kwake Heritier, unaweza kumuita JK. Pasi rula katika njia za kupita ni kwake Alex. Huyu ni Marcelo kweli kweli, imewekwa pasi nzuri tena kwake Mlongecha. Toto la 2000 anaimenya na kutafuta njia. Mlongecha anaona hasi, weka cross chini chini na babatiza. Bado ni Mlongecha. Mulo amechezewa madhambi, mwamuzi amewapatia faida Muungano 7. Mali imetama nje, anaipokea Maestro Gabriel Ngandu, cheza kwake Sadi Upara wa dhahabu. Ukisikia uzee ni dawa ndio hii. Gabriel Ngandu tena cheza na Sadi Upara wa dhahabu, baba mzazi anaiweka juu katika njia za ndege, anatafuta Kabwe, lakini mali imekuwa ni ndefu, imeingia eneo salama la Gatuso Wanyanga katika njia za kupita. Mali iko kwenye njia za kupita, imewekwa back pass, imesogezwa tena, anaikataa Grade, anazitafuta njia na kurudi nyuma. Etolo anadhama na mali nje, wananufaika Muungano 7 ambao mpaka sasa wametengana vipande visaba, wametengana vipande 7. Yes, under control Gilbert. Mali imezama nje, bado ni ya kurusha, ni Muungano 7. Gilbert weka back pass, Idi anazitafuta njia, lakini mali tayari wanaomiliki Jean Ambelombe. Heritier katika uwanja kwake Jean Master Mulu wa dhahabu anaweka moja kati ya kipande kizuri katika njia za Mulo, imefika katika miguu salama. Alex Marcelo, mali imeondoshwa nje, ni ya kurusha,
Hii no ndito babile ila.
nafichwa vizuri kwake Jean Master Mwili wa dhahabu, back pass Etolo. Marcelo alimwaga vizuri, inazama nje, itawekwa mita 6 kwa faida ya Gatuso kuanza kutengeneza mashambulizi.
Tubebe tu magoli.
Kumrazi, kumekuwa na changamoto ya kocha wa Muungano 7 katika eneo hili, anakuwa akiweka chachu sana. Ni V-pulling, weka pasi nzuri, inatengenezwa katika uwanja. Muungano 7 anachotapota, imeweka cross nzuri katika njia za V-pulling, kipenga kimelia, ni offside.
Seke ya bila bubi.
Watanufaika kwa mali ya kutenga Jeshi Ambilombe.
Letu unajua sasa na baba shuta bakabambi kambi mzima.
Maestro Gabriel anakataliwa kwa heda.
Hapa kesho tukashuti.
Kabwe under control. Mulo amecheza madhambi, maamuzi amemtafsiri hivyo. Wananufaika kwa mali ya kutenga Muungano 7.
Mali imetengwa kama nilivyokwisha kukwambia, tumeomba radhi kulingana na mitambo yetu, tumeiseti eneo ambalo kocha wa Muungano saba anakuwa akiweka wingu mbele ya kamera, lakini tutaangalia namna gani ya kulitibu hili tatizo. Mali ni ya kurusha, ni V pulling, tafuta njia, lakini imechukuliwa. Kabumbu ananufaika baada ya Itolo kutafsirika kufanya madhambi. Ni free kick kwa faida ya Muungano saba. Miguu 9 ya ukuta imehesabiwa kwa faida ya Josh Ambilombe, lakini mali ni ya kutenga na watacheza Muungano saba. Free kick amesimama V pulling, kipenga kimelia, cheza cross kwenye jicho, imegongwa ila lakini mali imezama nje. Mpira utachezwa mita 6, Tanza Kabura. Kabura mpira atauweka mita 6. Upara wa dhahabu Sadi baba mzazi anaicheza kwake Maestro Gabriel Ngandu katika uwanja Eritie, katika njia za kupita ni Maestro tena anacheza kwake Grade, anaificha vizuri kifuani, under control. Imewekwa pass kijiko, imesogezwa tena katika njia za kupita ni nahodha Rika. Rika nayo mali weka vizuri kucheza na Eritie, imekula gogo. Etolo cheza na Marcelo Alex, anawekewa tena Marcelo Alex katika njia za kupita, itakuwa ni nzuri iwapo itafika, lakini mali imezama nje. Katika uwanja under control, mali imeanza sifuri tena, anaipokea vizuri Katema. Kabombo inaanza nyuma, imefika mahali salama, imesogezwa katika njia na gongwa hida, nafasi nzuri kutafuta mashambulizi ni Hazard. Hazard ndani ya 18, Hazard! What a save Kabura! Nagongwa save nzuri sana na Kabura. Niko unanufaika Muungano saba, jaribio la Hazard amelikataa Kabura. Wanacheza kona Muungano saba. Ni kona kwa faida ya Muungano saba baada ya Kabura kukataa jaribio la Hazard. Tayari kipenga kimelia, mwaga cross nzuri na gongwa hida, bado shida iko pale pale. Upara wa dhahabu Kabura ni wa kwanza, lakini tayari kipenga kimelia. Mwamuzi ametafsiri kwamba upara wa dhahabu Sadi baba mzazi alitendewa madhambi. Mali mianza Gabriel Ngandu katika uwanja, Mulo anaisogeza kwa Kigrade na gongwa nzuri kutafuta jicho la box. Kabwe anaiminya vizuri, mwili wa dhahabu ni Jean Master. Mali imeondoshwa nje. Lilikuwa ni jaribio hatari sana katika lango la Gatuso. Ni hatari sana hasa Jean Master akiweka mpira katika mguu wake wa kushoto, matokeo yake huwa ni mazuri zaidi. Niko unanufaika majogoo wa kambi ya Shambilombe. Niko una Jean Master mwaga maji na gongwa hida, bado ni eneo zuri, nasukumizwa tena kwa hida, wanatafuta Muungano saba, lakini Sadi cheza na Etolo, cheza kwake Marcelo Alexi, anadumbukiza vizuri. Kabwe itakuwa ni nzuri ikimfikia, good position. Mwamuzi amemkataa, ametafsiri kwamba ni offside. Mali itatengwa kwa faida ya Muungano saba.
Aliotea Kabwe. Kabumbu yuko juu, ameikataa kwa heda Etolo. Jean Master Etolo tena anaiweka juu katika njia za Mulo. Mulo anaweka mkunjo vizuri lakini haujamlipa. Kabumbu imeondoshwa nje na mchezaji Steven Nico, na wananufaika Josh Ambelombe wakiwa tayari wamenufaika kwa kona tatu, huku Muungano saba wakiwa wamenufaika kwa kona mbili. Jumla zikiwa kona tano zimepatikana kwenye huu mchezo. Hii ni ishara ya kwamba mchezo huu una pressure ya namna yake, watu wanahitaji pointi tatu zaidi. Mpaka sasa Josh Ambelombe ndio waongozi wa bao moja ambalo aliliweka kambani Rika Naodha, assist akipokea kutoka kwake Kabwe. Bao liliwekwa kwenye dakika ya pili na sekunde 50. Ni kona anaicheza Marcelo Alex. Lango la Gatuso Anyanga linatafutwa. Na kwa kona nzuri na kuzamisha kwa heda, imegongwa heda nzuri. Oh, wow! What a header! Ni Sadi. Kwa nini anaitwa upara wa dhahabu? Kwa nini kiwe kichwa chenye madini? Haya ndiyo majibu yake. Nilitangulia kusema Jashe Amblombe wanafanya yasiyowezekana kuwezekana. Waliokata tamaa kuwafanya wawe na hamu ya kuendelea kuishuhudia Jashe Amblombe. Ni upara wa dhahabu. Ukisikia ukubwa ni dawa, hii ndio dawa yenyewe sasa. What a header! Sadi baba mzazi anaigonga hela nzuri sana kutoka nje ya 18. Gatuso Anyanga majukumu yake ya kuudaka mpira, nyavu zimemsaidia. What a header! Ni upara wa dhahabu. Hata siku moja kwenye jamii msije mkaukosa mtu ambaye umri umeenda. Haya ndiyo majibu yao. Wana kila sababu ya kuishi na jamii. Wapo waliombeza kwamba umri umeenda, lakini anayoyafanya ni kama mtoto wa miaka 20. Alipanda juu sana. Inaitwa Hea Sadi. Kagongwa hela nzuri sana, Gatuso hakuelewa chochote. Aliona ni radi tu inakuja mbele yake. Hakuwa na budi kutafuta mpira, badala yake aliacha nyavu ziweze kudaka. Nafasi nzuri tena. Ni Kabwe anaitafuta njia, jaribu kufanya chenga lakini haijamlipa. Mali imedhama mita 6. Ataanza Gatuso Anyanga. Muungano saba mpaka sasa wapo nyuma kwa bao 2. Ngoja tuendelee kushuhudia, mtu anaweza akala kono la nyani hapa. Nafasi nzuri tena lakini Gatuso Anyanga amekuwa ni wa kwanza. Dakika 18 zimetosha Muungano saba kuwa nyuma kwa bao 2. Ni Sadi tena anaucheza, imefichwa kifuani vizuri, anaitafuta njia, imerudi sifuri. Wanaanza Muungano saba ambao mpaka sasa wametengana, wametenganishwa kwa bao 2 nzito. Back pass na kula heda ni Mulo, mwili wa dhahabu Jean Master, cheza pasi mkaa, imesogezwa katika njia za kupita. Ni V pulling, V pulling na press na mali, ni V pulling tena, weka pass katika uwanja, eneo zuri kutafuta mlango, na kwa pass nzuri kwa cross wa kumaliza ni nani? Mali imezama nje, ni mita 6, anaanza Kabura. Sadi baba mzazi katika njia za grade, imefichwa vizuri pajani, ni kama kwenye maji, imesogezwa tena katika njia za juu, ni kwake Erite. Erite anayo mali, anaipandisha vizuri kwenye 18. Wa kwanza ni nani? Ameichukua Mulo. Mulo tena anauminya vizuri Mulo, bado Mulo anayo mali, cheza kwake Marcelo Alex, weka majalo kwenye 18, inagongwa heda lakini bado shida iko pale pale, ana control Kabwe anaitafuta njia, anaiminya vizuri, anaipata tena Erite anaiweka juu, jaribio limepozwa kwa heda. Etolo under control Maestro Etolo katika uwanja, imewekwa nyuma tena kwake Sadi baba mzazi, upara wa dhahabu, madini kichwani.
Katika uwanja Etolo control, Etolo tena anapoteza mali lakini bado anaishi. Mali imechukuliwa tena Muungano saba. Ni Muungano saba sasa. Muungano saba nje ya 18. Anaweka pass imekataliwa. Bado anayo faida. Anaiweka juu vizuri. Weka shot. Imekataliwa. Jaribu kufanya acrobatic lakini Kabura bado ni mtulivu kwenye lango lake. Hajapata pressure ya namna yoyote. Nafasi kadhaa wanazichezea Muungano saba ambao mpaka sasa wametenganishwa kwa mabao mawili. Alexi Marcelo katika njia za kupita, under control ni Katema, anaishi na mali Katema, inakula heda, meno ya viatu imekubali. Katika njia zile za kupita ni Steven ambaye si Kanumba. Mali imezama nje, anaichukua Grade, rusha kwake Etolo. Eritie cheza back pass, anaipokea Sadi baba mzazi, inawekwa juu tena kutengeneza mashambulizi, anaikataa kwa heda mchezaji Idi. Pembezoni mwa uwanja Rika anayo faida. Rika bado anapita na mali, bado ni Rika. Rika acha v pass, nafasi nzuri, pass imekuwa ni mkaa. Jaribu kuicheza Mulo lakini haikumlipa. Kadi ya njano tayari imemuonekania mchezaji wa Muungano saba baada ya kumshika mshika Erika, lakini mwamuzi hakuweka kosa sababu bado Rika aliendelea kuishi na mpira wake. Inaitwa advantage. Hicho ni Kiingereza, Wafaransa wanasema avantage. Ikitokea kwamba mchezaji amefanywa madhambi lakini bado anayo faida ya kuendelea na mpira wake, sheria zinatuambia kwamba unatakiwa kumwacha aendelee na mpira wake. Ikija kutokea amepoteza, basi dhambi ile urudia kuchezwa. Tayari Muungano saba wapo nyuma, wanazitafuta njia kufika kwenye lango la Kabura. Under control, mali imechukuliwa na Maestro Sadik Sadi baba mzazi. Katika uwanja kwake Heritier Jike Etolo Grade under control, back pass Etolo, njia za kupita kwake Rika, cheza na Grade Etolo, Jean Master cheza na Etolo tena, imesogezwa katika njia za Rika under control, anaitafuta njia Rika, cheza na Grade katika uwanja Etolo under control, Mulo, mtu amebaki chini, Mulo amepita na mali, weka vipasi, imekataa. Mali imeondoshwa nje, ni ya kurusha kwa faida ya majogoo wa kambi ambao wanafanya yasiyowezekana kuwezekana. Mali ni ya kurusha, atahusika Grade. Mwamuzi anaruhusu kwamba mali iendelee, lakini wakati ule kuna mchezaji wa Shashi Ambilo amebaki chini. Katika uwanja ni Sadik, watu wanaminywa vizuri eneo la sifuri pembezoni mwa uwanja. Katema anaitafuta njia, anaminya vizuri, watu wanabaki. Jean Master alikuwa tayari ameuchukua mpira, lakini mwamuzi ametafsiri kwamba Katema amechezewa madhambi. Mali itatengwa kwa faida ya Muungano saba ambao mpaka sasa wametengana na wamekuwa vipande saba. Mwamuzi anasimamisha mchezo kwanza, ichezwe fair play baada ya kuonekana kwamba kuna mchezaji ambaye yuko chini kwa muda. Ni Heritier, yupo chini pembezoni mwa uwanja kule. Tayari Jike ameinuka, ni muda wa free kick ichezwe kwa faida ya Muungano saba.
Under control. Sadik anaiweka mbali, Eto Sadi anaichukua Alex, imeweka katika uwanja. Etolo cheza na Marcelo Alexi, imewekwa juu, anatafutwa Kabwe, ni Kabwe, Kabwe bado anatafuta njia, Kabwe, Kabwe again, cheza na Etolo. Tobo imekubali lakini amepoteza mali. Wana press Muungano saba, ni Eto Sadi. Eto anaiparadha vizuri lakini amekataliwa na Grade. Imewekwa juu tena, nagongwa ida kurudi nyuma kwake Gatuso Wanyanga. Dakika ikiwa ni ya 27 mpaka sasa Muungano saba wako nyuma kwa bao mbili, mabao ambayo amefungwa na Sadi baba mzazi na Rika. Grade anaondosha mali under control, imewekwa juu tena. Maestro Alex Marcelo inasukumizwa kwa hida tena, njia za Grade anayo mali Gilbert anaiwekewa tena, Gilbert anatafuta njia, ni Steven, weka cross nzuri Steven kwa 18, inafichwa kifuani. Katema anaiminya vizuri na kutafuta njia na babatiza. Heritier cheza na Mulo, inawekwa vizuri kumtafuta Kabwe, ni good assist Kabwe akiwa yeye na Gatuso. Oh, offside. Offside. Endelea na safari yake akapumua alipojaribu kucheza shoot au kutafuta lango la Gatuso, ndipo kipenga kilipanda na kulia kwamba ameotea muda mrefu. Njia za kupita katika uwanja ni Ramadhan Mateso, Etolo Jean Master imeanza sifuri tena kwake Gatuso Wanyanga, anaweka juu vizuri, ni Jean Pierre, mali iko juu, wa kwanza ni nani? Bado ni Jean Pierre, anao nafasi, nagongwa ida Mulo, ni Mulo tena, cheza back pass, anaipokea Jean Master, cheza na Mulo tena, lakini pasi ni mkaa, imedokolewa vizuri na kuwekwa chini, mali inatembea, anaiwekewa, lakini mpira umekuja nyuma, ni Vipuling Nauza Alex cheza na Gabriel Maestro Ngandu,
Kalata hii.
inakataliwa na Ramadhan Mateso, anaiweka juu tena, mali iko patupu. Wa kwanza na Sadi baba mzazi, cheza na Grade pembezoni mwa uwanja. Grade anaiminya vizuri, mchezaji mwenye viwango vya kimataifa, mwili wa dhahabu. Anza sifuri kwake Maestro Gabriel Ngandu, imewekwa juu tena kumtafuta Kabwe, Rika Kabwe, offside. Mauza anamkataa, ni offside. Wanaanza kutenga mali Muungano saba na kutengeneza mashambulizi katika uwanja ni Ramadhan Mateso. V-pulling, ni V-pulling tena, anaiweka katika njia za Steven ambaye si Mukwala, mchezaji wa kiwango cha kimataifa, anaweka mbali akijaribu kumuona Kabwe akidhani kwamba yuko kwenye position nzuri. Anaichukua Gatuso Wanyanga pembezoni mwa uwanja, wanaishi na mali Muungano saba inasogezwa tena, ni Steven cheza pasi rula katika njia za Gilbert, ameikataa mchezaji mwenye viwango vya kimataifa Grade agongwa ida inadhama nje, wananufaika Jashi Ombelombe. Sadi upara wa dhahabu, kichwa chenye madini, Cheza na Grade pembezoni mwa uwanja, mguu wa kushoto wa dhahabu anaiweka vizuri kujaribu kumtafuta Rika, lakini amekataliwa. Wanayo mali Muungano saba ni Sadik. Sadik cheza pembezoni mwa uwanja, njia zinatafutwa. V pulling weka cross ya chini chini, Maestro Gabriel Ngando amemkataa. Ramadhan Mateso ana control Idi, anaipokea tena Idi na kudumbukiza kwenye 18. Alex ameicheza heda, mali iko patupu. Wa kwanza ni Ramadhan Mateso, inazamishwa nje na mwili wa dhahabu, mali ni ya kurusha. Katema anaiweka mbali, wananufaika bado Muungano saba katika njia zile za kupita. Vipuling bado Vipuling anayo mali, anaitafuta njia, weka pass kijiko, imepenya ile, nani wa kumaliza? Wow! Ni offside. Ametafsirika kwamba alikuwa ameotea muda mrefu. Ni Hazard. Offside. Mali itaanza kuchezwa eneo ambalo alionekana kuotea Hazard. Tayari walikuwa wameondoa bao moja, lakini mwamuzi akishirikiana na waamuzi wake wasaidizi wa pembeni wamelikataa kwamba ni offside. Tayari alikuwa ameotea muda mrefu. Ni free kick, mali itatengwa. Wataanza Jashi Ambilombe. Offside inakwenda kuchezwa na Kabura akiwa nyuma ya mali. Anza na Maeso Gabriel Ngandu anaiweka kwenye njia za kupita, anagongwa heda. Kabwe bado anayo faida, under control ni Kabwe, weka Majalo under control, eneo zuri ni kwake nani, amecheza shoot lakini haijamlipa. Heritier iliweka cross nzuri na Kabwe akaipokea Rika akamwachia Heritier acheze shoot lakini haikumlipa. Wameanza mali Muungano saba kutengeneza mashambulizi eneo la nyuma. Alex Marcelo na gongwa ida Gabriel Ngandu, Etolo na Sadi, Sadi na mwili wa dhahabu. Heritier under control, cheza na Mulo, Mulo cheza na Alex Marcelo, ni Alex weka cross ya chini chini, eneo zuri imegongwa surprise, ni Rika yuko kwenye nafasi nzuri. Rika jaribu kutafuta njia lakini amekataliwa. Vipuling ni Vipuling weka pass kijiko. Sadi baba mzazi amechukua mali akiwa peke yake. Anza na Grade, Grade katika uwanja na Etolo, Etolo na Sadi. Grade tena tafuta jicho la box, Ramadhan Mateso, Ramadhan Mateso tena. Rika anazamisha mali nje, watarusha Muungano saba. Eneo zuri katika uwanja, Rika amechukua mali pembezoni mwa uwanja kwenye njia za kupita, anamwaga Majalo, nimegongwa kifuani vizuri. Etolo na Sadi, mwili wa dhahabu Jean Master. Heritier anaiweka vizuri katika njia za Mulo. Mulo anaigusa mguso mmoja tu kwake Kabwe, good position, nafasi nzuri ni Heritier anaiminya vizuri, mali imezama nje, ni goal kick kuweza kutafuta bao la tatu na kuupandisha mnara wa Siriji, lakini Heritier amekuwa na kosa kosa nyingi sana eneo lile, ni kama utulivu umekuwa ni mdogo sana kwake. Katema, Alex Marcelo pita na mali taratibu, cheza na Etolo, mwili wa dhahabu Jean Master Etolo, Maestro Alex Marcelo under control, anaicheza vizuri kumtafuta Kabo, inazimwa kwa Heda. V pulling Heritier anza na Grade Heritier tena sifuri kwake Sadi, na kwa pass kijiko itakuwa ni nzuri ikifika mali bado naishi, lakini tayari tafsiri za mwamuzi anatafsiri kwamba ni offside. Gatuso Wanyanga mwaga maji katika uwanja. Sadiki bado anayo mali, Sadiki cheza sifuri, wanajitafuta Muungano saba, anaweka mali mbali, Idi anaikataa Grade, imekula meno ya viatu, ni muda wa kurusha kwa faida ya Muungano saba. Under control, njia zinatafutwa na kwa pasi nzuri ameikataa Mulo, imezama nje na ni mali ya kurusha, wananufaika Muungano saba. Anaipokea mali tena Gilbert Ramadhan Mateso Katema na kwa v-pass na kumaliza Kamba alijaribu kuondoa Kabura lakini imeshindikana. What a goal! Ni Sadik Maestro anaufanya mchezo kusoma 2-1. Muungano saba ni kama wameanza kurejesha utawala wao. Kamba imekubali. Sadiki anawainua wachezaji na mashabiki wa Muungano saba. Ni kama hayalikuwa hayatabiriwi hivi. Sasa sikutabiriwa tu, imekuwa ni bayana. Muungano saba amezamisha mali katika nyavu za Kabura. Ni kama wamepigwa na butaa hivi. Jeshi Ambilombe hawakuamini kama hichi kinaweza kikatokea. Sadiki amewaaminisha, wameaminishwa kurudi katikati mwa uwanja kwamba ni lazima, na sasa wako katikati mwa uwanja Shashi Ambilombe. Muungano saba sasa kazi ni kurejesha bao lingine moja na mchezo usome sare ya 2-2, huenda inaweza ikawalipa. Mali imeanza, imewekwa kwenye utawala wa Alex Gabriel Ngandu. Alex tena anaiweka vizuri, lakini haina faida. Katema katika uwanja ni Ramadhan Mateso na anajua kuwatesha vilivyo Josh Ambilombe. Heritier weka pass kwake Alex katika uwanja Jean Master under control, bado anaishi na mali. Jean Master anaitafuta njia, mali imepotea, inatengenezwa tena, nafasi nzuri ni Azad amejitafuna mwenyewe. Sadi uparo wa dhahabu, kichwa chenye madini. Alex good position ni Alex. Alex anaishi kwenye 18, weka cross lakini bado inababatiza. Alex tena weka cross lakini haina madhara, ameichukua Gatuso Anyanga. Hazard Maestro Gabriel amegonga ida, mali imezama nje. Watarusha Muungano saba ambao mpaka sasa wanaofanya mzani kusoma kilo 2-1. Ramadhan Mateso anaiweka tena katika njia za Azad na gongwa hida na Maestro Gabriel Ngandu anaimenya vizuri na kutafuta njia ya Gilbert, anaiondosha Rika under control, cheza back pass na Heritier, inasogezwa kwake Grade. Grade tena itafuta njia za Rika, Anakanyaga nyoka Rika, nafasi nzuri tena, bado wanayo Muungano 7. Under control V pulling, anaidumbukiza vizuri sana kwake Hazard, bado Hazard anao nafasi langoni, ni patupu. Hazard! Alex Marcelo amejaribu kufanya lolote liwezekanalo kupunguza hili jahazi. Ni kama maji yameanza kuchemka katika lango la Joshua Bilombe, wanapigwa na joto la namna yao. Hapa ni zone ya 14, kumeanza kuchangamka, ni kama kumeanza kuwa jehanamu kwa upande wa Joshua Bilombe. Hata kama ameongoza, lakini bado moto wanaupelekewa. Ana control, inakula back pass, Grade cheza na uparo wa dhahabu, anaiweka juu katika njia za kupita, inagongwa heda. Mwamuzi ametafsiri kwamba kuna madhambi yamechezwa, wananufaika Joshua Bilombe. Ni free kick mali ya kutenga, inadumbukizwa kwenye jicho la box, miondosho imewekwa juu. Alex Marcelo cheza na Mulo, ni Mulo anaiminya vizuri na kutafuta njia. Mulo bado anaishi na mali. Mulo tena anapoteza kabumbu. Alex Marcelo, Heritier weka cross ya chini chini, inagongwa hida. Ramadhan Mateso, Heritier anaificha kifuani, anapita na mali vizuri, weka cross nzuri tena, imekataliwa kwa hida, inadumbukizwa tena nafasi hili, inagongwa hida tena. Ni Rika nahodha. Rika cheza na Kabwe, jaribu kumdanganya mtu, bado mali inaishi. Kabwe kutana na kuta gum. Idi cheza back pass kwa Kisadi, anaikunja vizuri na kumaliza. V pulling Heritier anatafuta kanzu, imepatikana, anaiweka juu tena, inagongwa ida. Etolo imeondoshwa, wameanza sifuri. Sadi na Maestro Alex cheza na mwili wa dhahabu. Jean Master anaweka vizuri eneo sahihi. Kabwe under control, good position. Kabwe! Offside! Offside. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika, huku mzani ukituambia kwamba Jeshi Ambilombe wana kilo 2, Muungano 7 wana kilo 1. Wananufaika kwa kipindi cha kwanza Jeshi Ambilombe. Ni dakika 15 za mapumziko na dakika za kwenda kupokea ufundi kutoka kwa benchi la ufundi kwa kila timu. Mimi ni Ishara Update, niliongozana na Suleiman Mwamba. Tukutane kwa kipindi cha pili cha dakika 45. Bumba.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Welcome back again. Ni dakika 45 za kumaliza kipindi cha pili, kukamilisha dakika 90, na tayari kabumbu imesogezwa. Muungano 7 wanaomiliki wa mali ambao mpaka sasa wapo nyuma kwa bao moja. Ni njia za kupita. Vipuling kucheza back pass, imeweka katika uwanja tena. Sadik jaribu kuiminya kutafuta njia, inasogezwa na babatiza na kuzama nje. Wanarusha Jeshi Ambilombe ambao ndio waongozi kwa bao moja. Walikuwa wameshinda mabao mawili likaondolewa moja. Pasi nyingine tena anatafutwa ni Mulo. Mulo tena anaiweka chini chini na babatiza, ni kona. Ni kona, lakini mchezaji Sadiki yuko chini.
Akipokea huduma ya kwanza kutoka kwa wachezaji wenzake. Mwamuzi anakwenda kudhuru eneo lake aweze kuona ni nini kinaendelea. Sadiki ameinuka, lakini ameinuka akiwa ameshikilia kiatu kimoja mkononi. Atasubiriwa mpaka azame nje, ndipo kona ya Jeshi Bilombe itachezwa. Ni Sadiki Maestro nje mwa uwanja. Sasa ni muda wa kucheza kona kwa faida ya Jeshi Bilombe. Kipenga kimelia, waka kona nzuri imekataliwa, ni kona again bara ya mchezaji mwili wa dhahabu Jean Master kucheza pasi mkaa, anakwenda kuicheza mchezaji Alex Marcelo, anaipokea Jean Master, anajaribu kuiweka chini lakini inakula kwenye uso wa mguu wake. Mali imesogezwa, mashambulizi yanatafutwa, yanatengenezwa eneo la nyuma. Amepokea mali kutoka kwake ni Steven katika uwanja Ramadhan Mateso. Mali imechukuliwa tena na Heritier, anajaribu kumdanganya, weka cross nzuri, good position ni Mulo, lakini wa kwanza ni Gatuso katika njia za kupita. Katema cheza back pass, Katema bado anaishi na mara, anaisogeza pembezoni mwa uwanja kumtafuta Steven ambaye si Mukwala, under control. Jampi anakataliwa na Etolo. Dakika hizi tatu za kipindi cha pili ni kama bado hazijachangamka. Na kwa cross nzuri tena anatafutwa Adhad, anacheza Maestro, lakini tayari mwamuzi amelilisha kipenga, ishara ya kwamba ipo dhambi imechezwa, ananufaika Jeshi Bilombe. Etolo anaipokea tena, Etolo anajaribu kuicheza moja kwa moja, lakini amecheza pasi mkaa, anaichukua Maestro Gabriel Ngandu katika uwanja ni Etolo Grade wakapas kijiko Etolo tena anaiweka, imekataliwa kwa Hida, ana control Steven anaitafuta njia kule, nafasi nzuri, upara wa dhahabu Sadi baba mzazi. Maestro Gabriel Ngandu cheza katika njia za Alex Marcelo, ni Alex Marcelo tena, Heritier ana press na mali Alex, cheza back pass Mlo, Heritier tena amekanyaga nyoka, bado anao nafasi Heritier, cheza shot nzuri, wow! Imetama nje, ni kona. Gatuso Nyanga ni kama asingeugusa wenda mzani ungesoma kilo 3 kwa faida ya Jeshi Bilombe, lakini pia aliutouch, amedhalisha kona kwa faida ya Jeshi Bilombe. Pumzi ya moto imelia, imewekwa kona ya chini chini, haina madhara. Anapanda na mali Idi anaiweka juu tena katika njia za Gilbert, control Gilbert bado anaishi na mali, inadhama nje, wanaishi nayo Jeshi Bilombe. Maestro Gabriel aicheza njia za chini chini, anaisogezewa tena Mlongecha, Mali imezama nje, ni kabumbu ya kurusha sikona, imerushwa tena under control, anatafuta njia Mulo, na kwa cross nzuri, nani wa kumaliza amechukua Gatuso Wanyanga. Mali iko nyuma kwake Kabura, Sadi baba mzazi, Gabriel Ngandu, ni Gabriel tena, weka katika njia za nyoka, anaipokea, inatengeneza mazingira tena, ni Mulo katika nafasi zake. Mali imepita ile, bado kunayo shida, imezamishwa nje kwa tackling na mchezaji Idi Niko, na wananufaika Jeshi Ambilombe, ikiwa tayari ni dakika 7 zimekatika kwa kipindi cha pili. Jeshi Ambilombe tayari amenufaika kona mbili katika kipindi, na ni jumla ya kona 5 ambazo wamenufaika. Kipenga kimelia, amesimama Eritier, waka kona nzuri, nani wa kudhamisha kwa Heda na gongwa Heda, lakini wa kwanza ni Gatuso kuondoa. Imesogezwa tena Gabriel Ngandu na gongwa Heda na Grade katika uwanja. V Pulling, Alex Marcelo cheza na Itolo, Alex Chelo tena cheza back pass kwake Itolo, na gongwa vizuri sana, nipe nikupe, twende mbele, poteza mali. Etolo under control, mwili wa dhahabu, weka pasi lakini imekataliwa, bado anaona nafasi mwili wa dhahabu ni Jean Master, lakini mwalimu ametafsiri kwamba umekula mkononi. Katema Jean Master, Eritie nafasi nzuri, ameichoma kwenye jicho la box. Gatuso Wanyanga, Steven ni Steven ambaye si mkwala na press na mali, anaiweka vizuri. Sadi baba mzazi amemkataa, mali iko juu, anacheza hida, inadhama nje na ni mali ya kurusha kwa faida ya Jeshi Ambilombe. Anarusha Grade, anajaribu kumtafuta Kabo, nafasi nzuri, waka cross ya chini chini, ameichukua Gatuso Wanyanga. Mwamuzi anasema kwamba mpira uwekwe chini baada ya kuonekana kwamba cross ile ya Kabwe ilidhama nje kitambo. Steven anaiweka juu tena, under control Gilbert. Steven ameipokea, aza sifuri, mali inatafunwa tena katika uwanja, ni kwake Sadiq Gilbert under control, anaimenya vizuri na kutafuta njia. Eto Saidi cheza na Sadiki, anamwachia kwake Steven, weka mkunjo. Ulinzi wa Jeshi Ambilombe unaendelea kuweka ugumu, lakini bado wanayo faida Muungano 7. Nafasi nzuri Gilbert anaitenga tena, lakini hakuna mwenyewe. Ni Kabura amechukua mali na kuanza kutengeneza mashambulizi katika njia za Alex Chelo. Ni Alex Chelo tena, bado anaishi na mali Alex Chelo. Alex Chelo tayari ametafuna kama mita 18 hivi, amecheza cross nzuri lakini haijamlipa. Anaichukua Gatuso Wanyanga. Gatuso Wanyanga ameanza kutengeneza mashambulizi pembezoni mwa uwanja. Mali imewekwa juu, amegusa Grade, mpira utatengwa kwa faida ya Muungano 7. Jampi anaiweka ndefu kutoka mazingira, inapenya ile, ni Hazard anatafuta namna, lakini ameicheza wa kwanza Gabriel Ngandu. Maestro mali ni ya kurusha, ananufaika Muungano 7. Hazard ameipokea tena, ni Hazard bado anayo mali, amechezewa madhambi, ananufaika Muungano 7. Mpira utatengwa kutengeneza cross kwa faida Na kutafuta lango la Kabura.
Sijua kwa sababu ya nani?
Ni free kick. Anasimama V Pulling. Kitenga kimelia. V Pulling cheza nzuri, imekataliwa Haida. Oh wow. Ni Kabura aliugusa kwa Haida, lakini ulikuwa under control. Imeweka cross nzuri kwenye jicho la box, nani wa kumaliza, imekataliwa kwa Haida. Fanya acrobatic, mtu ambaye anapatikana kwenye Biblia. Leo tunamshuhudia Yohana, haijamlipa. Madhambi yametafsirika, wananufaika. Ni dakika 3 pekee zimeongezwa kwenda kumaliza dakika 90 za maangamizi, na hizo 3 ni za kufidia, huku Jeshi Ambilombe wakiwa mbele kwa bao moja. Na Gongwa Ida Azad anaiweka katika njia za kupita. Eto Sadi weka cross, mkunjo under control, eneo zuri, nani wa kumaliza? Mayele amewainua Muungano saba. Mayele, dakika za jioni, ni dakika za jioni. What a goal Mayele! Ni kelele iliyoje katika uwanja wa Seven Stadium. Mayele amewainua Muungano saba. Mzani unasoma 2-2 mpaka sasa. Macho inawatoka tu Jeshi Ambilombe. Ule ujogoo uko wapi? Ule ubabe uko wapi? Mmetolewa jasho na Muungano saba. Mpaka sasa si mtengano saba, ni Muungano saba. Walitenganishwa kwa muda mrefu, sasa wameunga tena ule muungano wao. Ni kamba ya dakika za jioni. Mayele anawaliza watu wa Jeshi Ambilombe, macho yanawatoka tu kama chura aliyokanyagwa. Watu wanaumia vibaya mno. Jeshi Ambilombe inalia kutoka Afrika mpaka nje ya Afrika. Kamba ya dakika za jioni ni Mayele, ni sabu kutoka nje, imekuja kufanya maajabu katika uwanja wa Seven Stadium. Ziliongezwa dakika 3 tu zilitosha Mayele kuzitafuta lango, na tayari alipata lango lake. Kabura alitazama tu mari inapozama kwenye nyavu. What a goal, what a player! Ni Mayele. Pisi kali za Muungano saba zimesimama, maji ya Muungano saba yamesimama. Kamba nzuri dakika za jioni. Amelala yo Jeshi Ambilombe, umelala. Umelala baba Jeshi Ambilombe, umelala baba. Amekulalisha kwa kuchoka Jeshi Ambilombe. Anaitwa Mayele, jitu ambalo limekwenda juu. Umelala Jeshi Ambilombe, sare umeipata katika huu mchezo. Ameicheza tena mkata umeme baada ya Jeshi Ambilombe kuletwa katikati mwa uwanja. Ameikataa Idi, mali imezama nje na ni ya kurusha. Lakini hata hivyo mchezaji wa Muungano saba yuko nje ya mchezo baada ya kuonekana kwamba ameumia, amelala. Bado anapokea huduma ya kwanza kutoka kwa wachezaji wenzake. Haya matokeo ni mazuri sana kwa upande wa Muungano saba. Walihitaji hata kutoa sare tu. Jeshi Ambilombe akimaliza mchezo hivi basi atakusanya pointi 3, kwa maana ya kwamba mchezo dhidi ya yeye na Chipukizi alikusanya pointi 1. Mchezo wa yeye dhidi na Otrasku alikusanya pointi 1. Pia huu mchezo ukitamatika hivi atakusanya pointi 1, jumla atakuwa na pointi zake 3 mfukoni. Upande mwingine ni Muungano saba atakusanya pointi 2 baada ya kupoteza mbele ya Chipukizi, akasare mbele ya Feba Espoir, na leo akisare basi Ndiyo jumla ya pointi 2 atakazokusanya. Itabaki bato moja tu ya Jeshi Bilombe na Feba Espoir, watachuana na utakuwa ni mchezo mkali sana wa kuzisaka pointi 3. Sabu inafanyika, linaingia jitu anaitwa Babu G. Babu G anaingia dakika za jioni kwenda kumaliza 90 za maangamizi. Mali ni ya kurusha. Dakika tayari zinaendelea kukatika, mwamuzi anajadiliana na msaidizi wake. Line B imerushwa tena katika njia zile za kupita. Rika anaitafuta nafasi, madhambi yametafsirika, ni free kick wameipata Jeshi Bilombe kwenye hizi dakika za jioni. Ni dakika 3 pekee ziliongezwa na tayari zimekatika dakika 2 zikiwa zinasikiliziwa sekunde tu. Keke dakika za jioni, ikiwa tayari jua limeshazama na ni kuzama na kamba ya mwisho. Ni Kabwe nyuma ya mali, anaiweka mkunjo mzuri, ameikataa Gatuso Wanyange na gongwa ile tena, mali imezama nje, itachezwa goal kick. Casemiro analia pa kutosha, ni mkata umeme. Imeanza pembezoni mwa uwanja, dakika zinasikiliziwa tu, mali imezama nje na ni ya kurusha, wananufaika Jeshi Bilombe. Ni Grade anaucheza vizuri na njia zinatafutwa, mali imezama nje, bado anarusha Jeshi Bilombe
Hapa hivi anakia hapa na mpira.
katika njia zile za kupita. Ni Casemiro, weka pasi lakini imekataliwa. Babu G. Dakika 90 zimetamatika, huku yakiwa ni matokeo ya kufurahisha sana kwa upande wa Muungano 7. Wameufanya mchezo kusoma sare 2-2, huku aliyewafanya kuinuka ni mchezaji Mayele, aliweka kamba ya dakika za jioni. Jeshi Bilombe bado wapo kwenye hali mbaya na mbovu, huenda hii ikawa ni safari yao ngumu. Mchezo wake wa mwisho anakwenda kukutana na Feba Espoir, utakuwa ni mchezo wa kutoana jasho kweli kweli. Mimi naitwa Ishara Update, niliongozana na Suleiman Mwamba katika hizi dakika 90 za maangamizi. Tukutane kwenye michezo ijayo. Kasako Media, Kasako Cup.
Kasako Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.